Subirini kwanza.
Na ripoti hapa katika kijiji hiki ambacho kipo katika kata ya Mashati wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii mwili wa kijana Clement Mtenga unapumzishwa hapa, na hii ni baada ya kufariki dunia kwenye mapigano ambayo yanaendelea kule nchini Israel pamoja na Palestina. Sasa mwili wa kijana huyo uliingia hapa nchini Novemba 27, 2023 na leo hii Novemba 28, 2023 unapumzishwa hapa. Na tunao wanafunzi ambao wao ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakisoma naye.
Kwa majina anaitwa Felician Atanasi Batwenga. Nafikiri wiki mbili hapo nyuma ndipo tumeweza kupata taarifa za kifo chake, lakini kabla kuna chapisho lilitoka kutoka nchini Israeli kuitaarifu serikali ya Tanzania kwamba miongoni mwa vijana waliopotea wa Tanzania wetu ambao walikuwa wawili, vijana wawili ambao walikuwa hawajulikani waliko, ikidaiwa kwamba walikuwa wametekwa na jeshi la Palestina wa kutoka Gaza, walikuwa wamechukuliwa pale Gaza. Kwa hiyo mpaka pale tulipokuwa tunaendelea kumuombea kwamba kijana aweze kuachiwa arudi salama na majukumu yake kule nchini Israel, lakini taarifa ya kusikitisha iliyotoka ni baada ya pale tulipewa taarifa kwamba mwili wa umegundulika ni Clemence Felix Mtenga ambaye alikuwa ndio mhitimu wa SUA Chuo Kikuu cha Sokoine.
Mimi naitwa Boniface Hijin Mtenga, ni mwenyekiti wa ukoo huu wa Mtenga, baba mkubwa wa marehemu Clemence. Yeye aliondoka pale kwa sababu nafikiri elimu yake sio kwamba alikwenda kuianzia Israeli, alimaliza nani yake SUA hapo nani ambayo inafundisha kilimo. Sasa alipomaliza SUA sasa alikwenda kuendeleza ile nani ya kilimo kule kule Israeli, na muda wote ambao alikuwa nakutana naye mara nyingi yeye kazi zake alikuwa anafanya kwa vitendo. Eneo hili tulilokaa hapa, akija hapa ni bustani, anafanya ni bustani za mboga, na vile vile na niliwahi kuongea naye kuhusu mambo ya kufanya grafting. Hii grafting ya parachichi, hizi parachichi, ndio akaniambia nikirudi tutakuja kufanya hivyo, kwa sababu parachichi sasa hivi zina bei. Basi namna najua ule utaalamu wa kuunganisha zile parachichi, najua alikuwa nafahamu. Sasa hiyo ndo ndoto aliniacha nayo, kwa sababu bahati nzuri na mimi nilikuwa mtu wa kilimo, kwa hiyo nilikuwa natazamia kwamba huyu kijana kwa sababu atashika nyayo zangu, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa kilimo, bwana shamba nani. Kwa hiyo nilijua nimeshapata mfuasi, lakini sasa Mungu, mipango ya Mungu huwezi kuipanga. Wewe unapanga, yeye anapangua.
Okay, mwili umeingia jana usiku Novemba 27, 2023. Nyie ni ndugu na hapa wamesema kwamba hawatafungua jeneza kwa ajili ya kuaga mwili. Nyie kama familia, kwa sababu wewe ni baba mkubwa lakini pia mwenyekiti wa ukoo, mmefanikiwa kuona mwili?
Hapana, tumeridhika kwa sababu wale walioingia kwenda kuwaangalia baba mzazi na dada zake walisema ndiye. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine angeweza kutoka nje akasema kwamba yule sio ule mwili, sio ule wa kwake. Ingekuwa kitu cha ajabu sana, kwa sababu baba mzazi kama amemtambua mwanae, hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kusema hapana. Basi ndio maanake ukoo mzima unaamini kwamba ndiye tuliye naye pale.
Okay, lakini ulipata taarifa kwamba aliumia sana.
Taarifa ameniambia aliumia usoni. Usoni, kwa hiyo kama uso uliumia, ndio na uso ndio tunaoutazama. Hata tunaposema tunatoa heshima za mwisho, ni uso ndio tunaotazama. Sasa kama uso umeharibika, hatuwezi kuangalia kifua wala miguu.
Useme kwamba ndio nani, hapana. Mtu yeyote ambaye alikuwa hamtambui anamwangalia sura yake. Sasa tumeishia kuangalia picha, ndio tuliobaki nayo basi.
Okay, wakati alipoondoka hapa Rombo, kwa sababu tunafahamu kwamba alikuwa tayari ashasoma na alikuwa anasoma kwenye chuo kile cha Sokoine na baadaye alipata nafasi ya kwenda Israel kwa ajili ya kujifunza kilimo kwa vitendo zaidi. Nyie alivyoondoka aliwaambia kikubwa anachoenda kufanya ni nini?
Ni kuendeleza pale alipo. Sasa mimi pale fani aliyokuwa anachukua, kwa sababu ukisema ni horticulture, horticulture ni nani pana ambayo ina include matunda, mboga mboga na maua. Sasa kama wao alichokuwa anakwenda kuendeleza, nafikiri ni kuja kufanya kwa vitendo huku, kama ni kufanya grafting au kufanya kitu chochote. Nilikuambia tena kwamba tulikuwa tumeplan kuja kufanya hiyo grafting kwa hii ya parachichi. Sasa nimebaki njiani. Nitajaribu namna nyingine kwa sababu ni kitu ambacho bahati nzuri nakielewa kidogo, lakini yeye angenisaidia zaidi kwa sababu ni kitu ambacho pamoja na kusoma hapa SUA alikwenda kuongezea kule nje, kwa angekuja na ujuzi mpya zaidi. Serikali imetusaidia sana kwa sababu kama sio hivyo huyu hata mfupa wake tusingeupata huyu kijana. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali kwa sababu imeweza kufuatilia baada ya kujua kwamba kuna tatizo hilo limetokea, na kwa sababu serikali ndio iliwapeleka hao vijana. Kwa hiyo ilibidi ihangaike kweli kweli katika kufikiria namna ya kurudisha huu mwili wake kwanza upatikane, kwa sababu kati ya hawa tulijulishwa kwamba ni wawili ndio walitekwa. Sasa ni mmoja amepatikana tena, amepatikana ni marehemu. Sasa kuna huyu mwingine anayeitwa Joshua, hakuna mtu anayejua kwamba yuko hai au hayuko hai. Naomba bado serikali iendelee kufuatilia hiyo na yeye wamrudishe, kwa sababu hata mzazi wake bahati nzuri amekuja kumzika huyu kijana wa hapa.